Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya 28 ya mwaka B, mwaka wa Kanisa, katika kipindi cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, sura ya 7 aya ya 7 hadi ya 11. Somo la pili, waraka kwa Waibrania, sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 13. Na Injili takatifu kutoka kwa mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 30. Tunaliangalia kwanza somo la kwanza. Katika somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 7 ya 7 hadi ya 11, tunamuona kijana mdogo Sulemani ambaye amechaguliwa na watu wake Israeli kuliongoza taifa hilo. Lakini hili ni taifa gumu, ni taifa kubwa, ni taifa gumu, taifa lenye moyo mgumu ambalo halimsikii Mungu wake wala kutii amri zake. Katika hali hiyo, Sulemani anajiuliza atawezaje kuliongoza taifa hili ambalo haliwezi kumsikia Mungu, litamsikiaje yeye? Haliwezi kumtii Mwenyezi Mungu, Mungu wake, litamtiije yeye kama kiongozi? Kwa sababu hiyo, anajitambua kwamba yeye ni mdogo na tena hahesabiki kati ya kundi la watu wenye uwezo wa kuliongoza taifa, kwani hakuwa na mvi wala hakuwa na kipara wala hakuwa msomi. Maana watu hawa wenye mvi, wenye kipara, wasomi walihesabika miongoni mwa watu wanaoweza kuwaongoza watu wenzao. Yeye hakuwa na kimoja kati ya hivyo. Lakini pia anajitambua kwamba si mtu maarufu, maana watu maarufu walitumia umaarufu wao kuwakusanya watu wote kwao. Yeye hakuwa na umaarufu wowote. Zaidi ya hayo, hakuwa mtu wa pesa au mtu wa mali, maana watu walitumia mali zao kuwashawishi watu waje upande wao, kuwashawishi watu wawatii na kuwafanyia kazi. Lakini sasa yeye hakuwa na pesa. Zaidi ya hayo, hakuwa mtu mwenye sura nzuri, maana watu wengine walishawishika na sura, wakaamini kwamba atakuwa kiongozi mzuri kama ilivyokuwa sura yake. Yeye hakuwa na sura nzuri. Kwa sababu hiyo, anajiona kabisa hataweza kuliongoza taifa hili, kwani hana ushawishi wowote. Lakini ndiye kachaguliwa. Anafanya nini? Anakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu ili amsaidie kuliongoza taifa hilo. Mwenyezi Mungu akimwangalia kijana huyu na imani aliyomwekea, anampa achague mambo matatu ambayo Mungu atamtendea kabisa bila kumnyima. Lakini kijana huyu anatumia fursa zote tatu alizopewa kuomba kitu kimoja tu, kuomba hekima, hekima ya kimungu. Tunajiuliza kwa nini Sulemani alichagua kuomba hekima badala ya kuomba pesa, badala ya kuomba umaarufu, badala ya kuomba nguvu na uweza wa kuwaongoza watu kwa mkono wa chuma, badala ya kuomba cheo. Kwa nini yeye akaomba hekima? Sulemani aliomba hekima kwa sababu alitambua ya kwamba hekima ya Mwenyezi Mungu ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ndani ya mtu anayoiomba. Alitambua ya kwamba hekima ya Mungu ni mwanga katika maisha ya mtu inayoangaza mienendo na tabia za mtu huyo. Sulemani alitambua ya kwamba hekima ya Mungu ni akili na busara ya kimungu inayowaongoza watu. Sulemani alitambua ya kwamba hekima ya Mungu ni nguvu, ni uwezo na ni utambuzi wa kimungu unaomsaidia mtu kutambua hata yaliyofichika, mawazo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sulemani alitambua ya kwamba hekima ya Mwenyezi Mungu ndiyo inayodumisha vitu vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu katika mpangilio maalum na mahususi ambao Mwenyezi Mungu aliuweka, visigongane wala visiharibike, bali vinaendelea kudumu katika mpango aliyoweka Mwenyezi Mungu. Alitambua kwamba yote hiyo ni kazi ya hekima. Aidha, Tunaposoma katika Agano Jipya tunaona Paulo anamuita Yesu kwamba ni hekima na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni hivyo, na Injili ya Yohane inatuambia kwamba Yesu ndiye aliyeumba kila kitu, basi Sulemani alitambua ya kwamba hekima ya Mungu inajimwilisha ndani ya mtu, na hivi alimtambua Kristo Yesu kwamba ana uwezo wa kujimwilisha ndani yake na kumtendesha na kufanya kazi pamoja naye ili aweze kuwaongoza watu wa Mungu. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, Sulemani akaamua kuiomba hiyo hekima kuliko vitu vyote, kuliko mali, kuliko pesa, kuliko vyeo, kuliko umaarufu. Akachagua hekima. Jambo hili likawa jema mbele za Mwenyezi Mungu, likampendeza Mwenyezi Mungu, akamjalia hekima. Lakini si hekima tu, alipokwisha kumjalia hekima, alimjalia na vitu vyote vyema pamoja na hekima. Maandiko matakatifu yanasema alimjalia mambo mema jamii, mambo yote mema jamii, kwamba alimjalia kila kitu kilichokuwa chema pamoja na hekima. Kwa nini Mungu alimpa hata hivi ambavyo hakuviomba? Mungu alimpa hata hivi ambavyo hakuviomba kwa sababu anajua kwa kuwa amekwisha kupata hekima ya kimungu ndani mwake, haya yote hayatamchanganya. Maana hekima ya kimungu inakusaidia kupanga mambo yote kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hivi anajua kwamba ataweza kuitumia mali hii aliyopewa kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ataweza kutumia umaarufu anaopewa kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ataweza kutumia cheo chake kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Yote haya yamsaidie yeye, yalisaidie taifa lake kumwelekea Mwenyezi Mungu, na baada ya maisha haya kufika katika ufalme wa Mungu mbinguni. Kumbe kwa sababu hiyo tunajitafakarisha na kutambua ya kwamba wakati mwingine hatupati tunayoyaomba, mali tunayoomba, hatupati umaarufu tunaouomba, hatupati fanaka tunayoiomba, kwa sababu tunakosa kitu muhimu sana cha kutusaidia kutumia yote hayo kadri ya mapenzi ya Mungu, na kitu hicho ni hekima ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni hivyo, imetupasa sasa kuiomba hekima ya Mungu ili hekima ya Mungu itusaidie kutenda kila kitu kadri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ili baada ya maisha haya tuupate ufalme wa mbinguni. Swali ni je, wewe ni tajiri? Unahitaji kuomba hekima ya Mungu ili kusaidie katika utajiri wako. Utajiri wako huo ukupeleke kwa Mungu na baada ya maisha haya upate uzima wa milele. Je, wewe ni mtawala, ni kiongozi? Omba hekima ya Mungu uweze kuwatawala watu wa Mungu, kuongoza watu wa Mungu kadiri ya mapenzi ya Mungu. Baada ya maisha haya upate kufika katika ufalme wa mbinguni. Je, wewe ni maarufu? Tumia umaarufu wako huo. Omba hekima ili utumie umaarufu wako huo kumwendea Mwenyezi Mungu na kuwapeleka watu wa Mungu kwake. Mwisho, sisi wote tunapenda kuishi milele. Ikiwa tunapenda kuishi milele, tunahitaji hekima ili tusaidie kutafuta umilele kupitia mambo haya ya duniani na kumwelekea Mwenyezi Mungu. Hekima itatujalia mambo mema yote jamii, na hayo yatatusaidia kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.